Wasn't planning to vlog, but we are here. Nilikuwa nafanya usafi, natoa vitu vyote vya Imani ambavyo ni vidogo, nataka nivitoe yani. I don't know if I'll ever need this carrier. Anyways, ngoja carrier sitaiweka, sitainanilio kupaka we. Hapa manguo yote hizi baby nanilio zake, manguo yote natoa ambayo hayamtoshi anymore. Then ninanilio sasa nayapaka au inaweka tu kwa hapa kwenye ile shangazi kaja ili, yeah, that's what I'm doing today. This is the progress. Nimenanilio hapa na almost shangazi kaja linakaribia kujaa. And hizi ni nguo ambazo zinamtosha. By the way, nguo zake nyingi, most of his clothes ni from auntie yake, from Auntie Cheche and Leandro. Leandro sasa hivi anajua kwamba nguo yake isipomfit ni ya Imani. Hata uniform akiona tu vitu vya mambo, hiyo nguo ni ndogo sasa hivi kwa yeye, ya mtoto Mani, ya mdogo wangu Imani. So he has a lot of clothes. Kwa kweli we have not any tangiza ya newborn nimenunua, sijanunua nguo. Kuna nyingi nyingi hizi ni shorts zake nyingi nyingi, karibia almost zote ni ndio ni za Leandro, ziko passed from Leandro, na zingine ni za auntie Cheche, ndio anamnunuliaga shorts. Hii hapa ni ya Leandro. Yeah. And hii ya Leandro nakumbuka I bought this outfit, nilimnunuliaga Leandro hii na hii shati. Nilinunua tu tofauti za years ago and my sister kept them. Anyway, yeah, hii ndo hii ni nani kanzu yake. Hii ni kanzu. Oh, afu ana kanzu, Mungu wangu, ana kanzu mbili. Kanzu zake zote amenunua na Ncheila. Hii na nyingine iko huku ambayo jana nilikuwa nataka nimvalishe just because huwezi ukasema kitu chake ni cha occasion sasa hivi. I think ngoja niitoe ili nione ataivaa tena Ijumaa. Kwamba I said I won't travel, but I'm planning. I'm not sure, I'm just planning kwamba I will travel to go to Tanga. My grandfather amepass, but we couldn't attend. So I'm planning, I don't know when, nadhani huko sitaweza hata kwenda kwenye 40, but I think nitaenda in the near future, nitaenda. And I think this kanzu will be good for Imani. I hope itamtosha. I really hope itamtosha. Yeah, I wish tungekuwa tunaenda for 40, lakini hatutaweza ku make it on 40, but we will go. Yeah. Yeah, mbona hizi hapa ni suruali naona ni ndefu bado. Hizi zingine hata bado ni kubwa. Yeah, let's continue. Okay, alafu ana hii shirt which is so nice. Alivaa, I will insert a picture hapa, alivaa wapi Kigoma kwenye harusi ile usiku ule wa zawadi, wanasemaga zawadi, mtunzo, usiku wa mtunzo. Alivaa this. This is from, alipewa na Mama Abi. Yeah. Mama Abi alimpatia and it's so nice. Na saa nyingine namharakisha kuvalisha nguo because na yani sitaki zimruke kabla hajaivaa hii kaptura. I think this is imeshamruka na huku atuvai sana kaptura shorts because it's cold, but yeah. Okay, I'm packing away pia my pump. I don't use it any longer. Imani anakula sasa hivi chakula na ananyonya vile vile, but akinyonya anamaliza maziwa yote kwenye nyonyo. So you don't need a pump. Hata nikimwacha anakula. And I thank God to this pump. I'm not giving away the pump because I'm still planning on having another child. Kwa hiyo kuna hivi vitu vilikujaga na pump hizi. Hizi hapa hizi. Hizi, yani ni spare zingine za hivi which I will use for my next child. Nikija kufungua tena nitatumia hizi mpya. Sitatumia hizi. Naona ziko huku nyingi and I never expected, so I will use those. But this is the end of this era. Yeah, I'm so happy and I thank God. Hey guys, mambo. How are you? Hey guys, mambo. How have you been? Nimetoka kumsagia Imani matunda.
You can see hili ni papai pamoja na ndizi mbivu. Hapendi ndizi. And nikagundua hiyo siku na siku nikawa namuuliza my neighbor anampaka chakula. Nikawa namuuliza Imani anakula ndizi? Maana sometimes wakiwa wanakula wanampa. Akaniambia hamna, hapendi sukari nyingi. And then akaniambia lakini tunamchanganyia. And I was like, okay. And so right now namchanganyia na mimi nikiwa nampa hivyo, kama anapenda sana sana papai. He loves papai. Yaani papai anafungua hata mdomo yani hivi. Sijui nitawaonyesheni lakini nimeichanganya. Ndio nimeanza sasa kumchanganyia hivyo na ndizi mbivu. So anakula, last time anakula lakini alikuwa kama ana suspect it's not kama this is not the original. My original favorite fruit. It's not this. Alikuwa kama ana suspect lakini alikula. Kula kamaliza. Anyway, sasa hivi amelala. And amelala, nikaoga. Hapa sina vyombo, nikaosha nikasafisha. Na sufuria yake tu ya uji ambayo alikunywa asubuhi. And that's it. Hata lunch na mpango wa na delivery nafanya hapo. Nataka nikienda ni hapo tu karibu, naenda nampelekea. Kuna mtu alikuwa anataka nanilio barafu, nilikuwa napeleka. And nataka sasa nikimpelekea make sokoni, nataka nilikuwa na mpango kununua muhogo. Nina hamu ya crisps za muhogo, na hizo crisps za muhogo si mliona kwenye ile video ya Moshi Mama Mali alitupikia. They are so nice. Hata nataka nimpigie nimuulize alifanyaje fanyaje. Although alinielezea, but nataka nimpigie tena nimuulize alifanyaje fanyaje, and then tutapika crisps za muhogo. Nikienda huko, kwa sababu nitakuwa napita sokoni, nitachukua muhogo. Kama nisipoenda nitananilio, nitamwambia Baba Mani akiwa anatoka kazini, nitamwomba niletee muhogo. Yeah, so that's it. What else? Nothing else is happening. Oh, kuna kazi naenda kufanya. There's some. Yeah, kuna kazi naenda kufanya sasa hivi, naenda kutype because I have to call pia again Baba Mani, kuna kitu nimuulize and then nianze kufanya hiyo kazi while namsubiri huyo mteja kwa sababu anapita in my area. Kwa hiyo alikuwa ananiambia since anapita I just go nimdropie, she's not coming to my place but nitapelekea stage, yani barabarani hivyo. So that's it. I'll see you baadaye. Nilikuwa nimeanza, I was almost. Anyway, let's go kwenda kufanya hiyo delivery now.
Labda kesho Saturday.
Kesho Friday na Saturday. Kwa hiyo nikija nitapata.
Ndio inakuanga
Ndio inakuwaje? Ah, kwa hiyo ni Friday na Saturday. Hizi hapa ni how much? Hizi ni 50. Ah, nilipe na M-Pesa. Ah. Tumeenda tumerudi. Nimepata nyanya chungu. There's a recipe I want to do. Huyo mama nilikuwa naongea naye, sijui kama nimeweka audio. Anakuwa pia na kisamvu. Ameniambia kisamvu ni Jumamosi na Jumapili ndio anakuwa na kisamvu. Ni Wakongo, hao ni Wakongo. Ya, ni Wakongo wanakuwa wanaomba huko kwenye mashamba shamba ya watu kwa sababu watu hawali kisamvu. Wanasema hata mbuzi. By the way, hata my sister aliniambia hata mbuzi hali hiyo mboga. But it's nice. Anyway, so wanaombaga kwenye mashamba ya watu nadhani, alafu yeah, so wakipata ndio wanakuwa wanakiuza. Anyways, here hizi ni nyanya chungu and nikanunua na muhogo. Nataka nifanye hiyo kazi, nirudi kwenye kazi hiyo nayofanya, nikimaliza and then ndo nitengeneze crisps za muhogo. So Imani's neighbor, our neighbor huyu anakaga na Imani, hata yeye ndo nilimwachia Imani sasa hivi. Aliniambia Mama Imani, kesho tunaenda trip. So I think itakuwa kama snack, nitampatia kama snack. Okay, so I have to make the crisps, but before niende nikafanye kwanza hiyo kazi nimalizane nayo. Baba Imani akirudi atanisaidia, kuna mtu ananisaidia kumalizia. So this is the muhogo. Nimepata muhogo kwa shilingi 80 bob, kama 1600. Yeah. Na hizi nyanya chungu ameniuzia 1000.
50 bob Kenya. So this is what I got from soko. Nilikuwa naumia. Nilikuwa naumia tamani sema Baimani aje navyo, unajua ndo nataka mteremko leo Baimani akitoka kazini aniletee. Unaumia kutoa hela yangu. Anyway, I have nyanya chungu haizi kuzijua. Anazijua but nikaona tuzichukue. Ni muhogo nitaka kufanya sasa hivi. Kuna vitu vingine nitakuwa aje navyo. Nadhani Imani pia nitamchemshia muhogo kidogo tu. Atakula na mboga za majani. Kuna vitu vingine nitakuwa aje navyo, atakuja navyo baadaye. So let's get back to work. Okay. Rider bado hapokei. And I'm stressed out. I don't want to be stressed. Sitaki kuwa stressed. Anyway, ngoja nianze kumwekea. Guys, Rider bado hajapokea. Haijapokea bado. Kwa hiyo hapo nimeshaeka za ubuyu, limao na ukwaju. Sasa hivi namchanganyia sasa za maziwa steam. Almost 30 minutes later, Raida amepokea simu, anakuja, and there kuna mafundi in my kitchen na nilio inatoa maji. Kuna mafundi na pale bombani kuna mafundi wako hapo wanatengeneza, that's why tuko here. Anyways, let's wait for Raida. Hata sidhani kama naweza nikapika crisps tena anymore cause I don't know why I was so tense.
Halo, halo, halo. Yes. Oh, ah, sawa. Acha nije niangalie.
Hey guys, yani sasa hivi ni almost saa 1. Raida ameshachukua and I'm tired. I'm tired. Hapa naeka tu, nabandika sufuria ya maji ya wali tule. Alafu that's it. Mafundi wamemaliza, yani wameacha tapu vibaya vibaya. Anyway. What? Zangu.
Unaweka tu vitu vizuri, unafaa vitu zako.
Nimeachwa vibaya vibaya hivi. Bamane papajazo jamani. Hey. That's it for today. I'll see you next time. Bye. I know nilikuwa nimeaga but I'm back. Napika hapa, niombe napika wali. Nakula wali na choroko. Anyways, simu yangu chaji inaisha. Anyways, nimeamua nina nilio, nataka nipike hizo crisps. You know, they tell you alikuwa nimechoka, I was really saying, and it's not going to be a video. Although nitafanya video, nadhani kesho nitarecord video. Yeah. But je, nifanye tu cause I'm doing it for the kid. So nitamani mwambie, I was thinking nimwambie yes kwamba lakini unajua kids jamani, mtu ana expect I will disappoint her. It's not fair to her. Mtu kuanzia the whole day anajua kabisa Mama Imani ananipikia crisps. I have to put my tiredness behind. I'll do this. Na mavyombo huko chini na mtoto kutengeneza. Nitananilio kesho. Nitafanya usafi huko chini kesho. Nina nguo ziko kwenye machine. I think naweza nikazianika leo leo. The thing with me, if I can do something saa hiyo I will just do it. Sema ni nyingi hivyo. So right now tuanze kuandaa mihogo. Guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. This is morning, but I have to do my hair.
But I don't know when. I've been busy. Maybe hapo katikati ya mwezi. I'm really busy right now. Anyways, I'm going to town. Kuna nataka niende sokoni and some shopping za kufanya, kuna vitu yeah I want to do, and also kuna delivery I'm doing for my hey life of a content creator. And kuna delivery, hey, sorry. Kuna delivery nilikuwa nafanya hii hapa. I'm doing it kwa sababu huyo mteja yuko hapo town, so I'm doing it then niingie town nifanye vitu, kuna vitu nafanya. Yeah, so niko hapa I'm waiting for my rider aje. Nimeniambia nakuja. I don't know why days siku kama hizi ambazo niko ready mapema my rider anachelewa. Anyways, aje anichukue tu mpaka stage kwa sababu ya ile box. Ile box ina barafu piece 110 za my customer. Yeye yeah, anaiduka hapo town. So yeah. So that's it. Kwa namsubiria. Jamani, kuna babake. And it's Saturday. So come along with me nionyesheni bits and bits of the streets of Nairobi. The Nairobi wanahitaji downtown Nairobi. Nairobi down, kuna uptown. I'm going to downtown Nairobi and filming in downtown Nairobi. Afu mtu alioniambia kuhusu downtown, mbona sielewi downtown uptown. Anyway, ni Zion move up. So akaniambia wewe tembea uptown Nairobi. Ni hapo to downtown Nairobi. I'll show you the streets of downtown Nairobi. Okay, see you.